Hivi karibuni Wizara ya Mambo ya Nje walitoa takwimu ya kwamba takriban Watanzania 66 wameukana uraia wao na hivyo sio raia tena wa Tanzania. Kwa nini vijana wa Tanzania mkishatoka hapa nyumbani mnakana taifa lenu? Kwa nini ninyi sio wazalendo kwa taifa? Kwa nini mnakana nchi yenu?
Ni swali zuri Chief Odemba. Number one, ningependa kuweka wazi notion ya kwamba Watanzania wengi wanaotoka nje ya nchi wanaukana uraia wa Tanzania. Inawezekana kuna Watanzania wa 67 ambao waziri ameusema 66 wameukana uraia aidha kwa sababu ya mazingira yaliyokuwepo walipaswa kukana uraia.
66.
Lakini notion ni kwamba Watanzania wengi ambao wako nje ya nchi wanaukana uraia si kweli. Kukana uraia wa Tanzania kuna hatua. Kwa mfano kama upo Washington DC au upo Marekani au Uingereza, ukitaka kukana uraia wa Tanzania ni lazima uende ubalozini uchukue form special kwa ajili ya kukana uraia. Na katika hiyo form utaweka particular zako, jina lako, jinsia, sehemu ulikozaliwa, taarifa nyingi, ambapo utailipia hiyo form nafikiri ni dola 50. Ukishaijaza hiyo form ikirudi ubalozini inakuja Tanzania kwa waziri wa mambo ya ndani, ambaye waziri wa mambo ya ndani anatumia vigezo vyake aidha kukataa wewe kukana uraia au kutokukataa. Endapo waziri atasign na atakubali kuukana, basi wewe utakuwa umeukana uraia wa Tanzania. Lakini kuna notion inatembea kwamba Watanzania wameukana uraia, kitu ambacho sio kweli, na sana sana inasikitisha kwa sababu mtu akichukua uraia wa nchi nyingine wanasema wewe umeukana uraia wa Tanzania. Hapana, hawajaukana uraia wa Tanzania na siamini hivyo. Mimi na interact na diaspora wengi sana. Hawajawahi kuniambia wamesign hizo karatasi za kukana uraia, na napenda nitumie fursa hii kwa diaspora yoyote ambaye aidha amechukua uraia wa Japani, Uingereza, Marekani au nchi yoyote hata Canada. Kama hukusaini hizo karatasi za kukana uraia kama hao watu 66, wewe bado ni Mtanzania kwa sababu ulizaliwa Tanzania. Kwa hiyo diaspora haukani uraia wa Tanzania.
Lakini vile vile kuna swala la uraia pacha ambao Watanzania walio wengi ambao wanaishi nje ya Tanzania walikuwa wakitaka swala la uraia pacha, lakini hata hivyo serikali ilifanya jitihada na ikasema kwamba itatoa hadhi maalum kwa hawa, lakini bado kumekuwepo na malalamiko kwa diaspora kuhusu kwamba hilo sio sawa, wangepata uraia pacha. Unahisi kwa nini kuna ulazima huo wa kuwa na uraia pacha? Na je, maamuzi ambayo serikali ya Tanzania imechukua katika kutoa hadhi maalum kwenu wa Tanzania ambao mnaishi nje ya Tanzania inatosheleza?
Hapana. Sasa kuna kitu kwenye hadhi maalum ambacho hakijawa clear. Nimeshawauliza viongozi mbalimbali hadhi maalum ni kitu gani. Nilimuuliza Balozi Mulamula na viongozi wengine ambao wanakuja nje ya nchi. Swali langu kubwa kwenye hadhi maalum ilikuwa je, hadhi maalum ni haki au ni upendeleo? Yani hadhi maalum ni haki au privilege? Sasa ukijua tafsiri ya hivi vitu viwili kati ya hadhi maalum na uraia pacha, uraia pacha ni haki kwa sababu uraia pacha unakuja na haki mbili, haki ya kuwa Mtanzania na haki inakuja na wajibu. Diaspora tunatambua kwamba kwa sababu tunakuwa na haki ya uraia pacha au haki ya kuzaliwa Tanzania, basi tuna wajibu wa kufuata sheria na taratibu zote za Tanzania. Tofauti na hadhi maalum ambayo bado haijatafsiriwa vizuri, hatuelewi ina kitu gani ndani yake. Na kwa namna tulivyosikia, nilimsikia Balozi Liberata Mulamula na nafikiri ni mwaka 2022 baada ya kuchaguliwa kuwa waziri wa mambo ya nje, kuteuliwa na Rais Samia Suluhu Hassan. Alieleza kitu ambacho kiliwa shock diaspora wengi. Alisema hadhi maalum ni kitu ambacho kipo kwenye sheria na akija rais mwingine ambaye ana policies tofauti anaweza kaondoa. Tofauti na uraia pacha, mtu kishakuwa raia hamna mtu atakayeondoa hiyo haki yako uraia. Na naomba niweke clear kitu kimoja, Chief Odemba. Tunapoongelea uraia pacha, kuna notion wanasema Tanzania ikishatoa uraia pacha basi wazungu watakuja Tanzania
nao kudai kuwa raia wa Tanzania, kwa sababu Watanzania nao vile vile wamedai uraia kwenye nchi zao.
uraia pacha Ni hoja nzuri sana, ina sound vizuri, lakini haina uhalisia. Nikikwambia Chief Odemba, Marekani leo inaruhusu raia pacha, Uingereza inaruhusu raia pacha. Unaweza kwenda kuwa raia wa Uingereza wa Marekani? Huwezi. Nchi inakuwa na taratibu, inaweka taratibu zao. Ndatoa mfano wa Zimbabwe na Rwanda. Zimbabwe na Rwanda, wao wanasema raia wao akichukua uraia wa nchi nyingine hawezi akapoteza uraia wa nchi yao. Hali kadhalika nchi nyingi ambazo zimetuzunguka sisi Afrika Mashariki, Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi, Zambia, Malawi, wote wanaruhusu uraia pacha. Na hili ni swala ambalo ningependa sana Waziri January Makamba na Rais Samia Suluhu Hassan, kama wanatusikia sehemu yoyote, binafsi na wenzangu wa diaspora tuliomba appointment na Waziri January Makamba kwa ajili ya kuongelea ili swala la uraia pacha, na specifically tunapoongelea uraia pacha tunaongelea Watanzania waliozaliwa Tanzania. Ni kitu kidogo sana ambacho kinatakiwa kirekebishwe kwenye sheria ya mwaka 1995, kuweka tu closure inayosema Mtanzania aliyezaliwa Tanzania akichukua uraia wa nchi nyingine ataendelea kuwa Mtanzania. Kwa hiyo utakuwa umempa uraia pacha Mtanzania wako mwenye vinasaba na Tanzania na aliyezaliwa Tanzania, hujampa uraia raia wa nchi nyingine au mzungu.
Lakini waziri alieleza wazi kuhusu hili ya kwamba hii hadhi maalum ambayo mnapewa ya kwamba mtakuwa mnashiriki shughuli zozote za kiuchumi katika taifa lenu la Tanzania, lakini vile vile hata kushiriki kwenye uchaguzi kama kupiga kura, hilo liliwekwa wazi. Shida hasa ni nini hasa, ama ugumu gani ambao ninyi mnauona?
Nilimsikia waziri alieleza baadhi ya vitu ambavyo ukiwa na hadhi maalum unaweza kuvipata, kwa mfano kufanya investment, uwekezaji, kumiliki ardhi na vitu vingine.
uwekezaji nyumbani,
Vina sound vizuri sana, lakini Odemba, ni rahisi sana kutengeneza closure moja kwenye sheria na sio katiba, kwa sababu katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania haikatai Mtanzania kuwa na uraia pacha, na in fact katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inatambua kuna raia wa Tanzania ambao watakuwa na uraia mwingine, lakini imeweka disclaimer. Ukienda ibara ya 5 nafikiri na 67, katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano inaongelea masuala ya uchaguzi. Nafikiri ibara moja kati ya hizo mbili na 67 na ya 5, mimi sio mwanasheria lakini nimefanya research nyingi sana ya katiba na sheria zetu. Inasema wazi kwamba Mtanzania yote aliyochukua uraia wa nchi nyingine, bunge linaweza likatunga sheria ya kumzuia asiwe na haki ya kupiga kura. Kwa hiyo katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inatambua kwamba kuna Watanzania ambao wanaweza wakawa wamechukua uraia wa nchi nyingine lakini wananyimwa haki ya kupiga kura. Na vile vile hii ibara ya 67 nafikiri inaongelea kwamba Mtanzania aliyechukua uraia wa nchi nyingine hawezi kuruhusiwa kugombea ubunge. Kwa hiyo katiba yetu imeshaweka very clear kwamba Mtanzania aliyechukua uraia wa nchi nyingine hawezi kupiga kura na hawezi akagombea ubunge. Kwa maana hiyo
tayari huyo ameshakana uraia wa nchi yake.
Hapana, hapana, hajakana uraia wa nchi yake. Nimeeleza awali hapa, kuna utaratibu wa kukana uraia.